Television, the City Station.
Tumekuja kuona ni kiasi gani madhara mmepata kama majirani. Kama mnakumbuka, na sisi mwaka jana tulipata mafuriko, tulihangaika sana nayo ili kuwatoa wananchi kwenye maeneo yale ambayo sisi hali yetu ilikuwa tofauti, kwa maana kwamba kuna maeneo ambayo yanajaa maji alafu ndiko watu pia wanalima na kuishi na kujipatia kipato. Kwa hiyo kuwatoa ilikuwa ni ngumu sana, na kuambia ondokeni huko, msikae huko, mje huku ambako ni kukavu na hivi, ilikuwa tofauti. Ninyi mmekutana na madhara ya miundombinu. Mlikuwa na miundombinu ya bwawa lenu mnatumia kumwagilia, kupata maji ya mifugo na kadhalika, ndio imechukuliwa na maji kwa kiasi hiki. Sisi ambao tuko mbali, nadhani hii picha ya hili gema hivi hatukuipata. Tunajua tu maji, maji, maji yamejaa. Kumbe maji yameharibu miundombinu mingine mikubwa zaidi na kuzaa kitu kingine tofauti kabisa. Mtu akija hapa leo hataelewa bwawa lilikuwa huku ama huku, kumbe ni huku ndio bwawa. Huku ni kwa sababu ya madhara haya yaliyotokea, kwamba kona ile na kona hii ilikuwa ni kitu kimefungwa, huku ilikuwa ni mashamba. Sasa huku ndio kumekuwa bwawa kidogo na huku kumekauka, kunaanza kukauka, na ile miti imekuwa kama imeunguzwa moto.
Ile ilikuwa ndani ya maji.
Ilikuwa ndani ya maji. Sasa unaona inaonekana kama moto ulipita, alafu yenyewe imepona moto, kumbe imepona maji. Kwa hiyo poleni sana. Na sisi tumesema tuone kwanza, ili na sisi tukirudi nyumbani kama kuna kitu tunaweza kufanya tusaidiane. Kwa tunashukuru kwamba wizara imekwisha fika ya maji na umwagiliaji ili waangalie namna gani watawasaidia. Kwa taarifa za mkuu wa mkoa ni kwamba wamekubali kutengeneza hapa huu utaratibu kuziba tena ili bwawa liendelee kuwa bwawa, lakini pia ile njia ya kutoa maji iwe njia tofauti, kwa sababu hapa ni kama vile maji yalikosa mahali sahihi pa kutokea. Kwa hiyo ni funzo kwetu tunapojenga haya mabwawa. Na hapa Handeni kwa waheshimiwa wa Kilimanjaro, Handeni kuna mabwawa mengi, sio hili tu, na yote yalipasuka kipindi hiki, yako ya watu binafsi. Kuna watu wanaofanya uvuvi wa hali ya juu sana hapa kwa kutumia mabwawa, yote yalipasuka. Sasa ilikuwaje yote yakapasuka? Lakini pia kunaonyesha historia fulani hivi, kama kila baada ya miaka kama 30 kitu kama hiki hutokea. Sasa nadhani hilo ndio la kuzingatia. Na sisi tulipopata mafuriko mwaka jana walisema kila baada ya miaka 10 hiki kitu cha aina hii hutokea. Sijui kama huwa sasa wataalamu wanaweka hiyo kumbukumbu, maana ni muhimu ifahamike kabisa kwamba baada ya miaka 10 sisi 2018 itakuja tena 2028 kutatokea tena aina hiyo ya mafuriko. Kwa hiyo mapema watu waondoke kwenye maeneo yale ambayo wanajipatia chakula kwa kutumia mabonde. Kwa hiyo tunajifunza kwanza kwa kuona, halafu hata hatuwezi kusema tunafanya nini, lakini tuende kwanza, sababu wizara itakuja hapa. Sisi kama majirani tunaweza kusaidiana mambo ya kibinadamu.
Na waziri alikuja hapa sema juzi tulikuwa na haraka kidogo, hatupata muda wa kukutana na wananchi, lakini alishakuja hapa, kwa hiyo alishaelekeza wataalamu waje kupima eneo hili liweze kurudishiwa. Sasa watarudisha tu kwa kuleta mchanga hapa, wakileta litabomoka tena. Kwa hiyo lazima walipime sehemu gani kuna uimara na upande huu kuna uimara. Ni sawa na nyumba. Nyumba ikidondokea hapa huwezi kuanza kujengea hapo. Unarudi nyuma kidogo, unakata, afu unaanza kuimarisha. Kwa hiyo hapa atakuja kufanya hivyo, lakini pia walisema watabadilisha kidogo mwelekeo, sio mwelekeo wa hivi. Kwa sababu ukiweka hivi maji yanagonga moja kwa moja. Kwa hiyo sema lazima kitaalamu kidogo licheze kidogo ili maji hayo yanatembea kwa staili fulani. Kwa hiyo watafanya hivyo, lakini wakati unafanya haya inaweza kuchukua muda mrefu. Lazima tuanze kuchimba visima. Sasa wakija wataalamu wapeni ushirikiano huko huko kwenye center kule, mwangalie wapi ambako labda wenyeji mlikuwa mnakuta maji, basi wamuonyeshe hapa, chekini chekini hapa, wachimbe angalau maji yaanze kupatikana huko wakati tunafanya ufumbuzi wa kudumu.
Tanga Television, the City Station.